Things are in order. That's why they were approved for our diploma courses. It is my first time to be here. Shida tu ni moja, hawana signpost hapo kwa barabara.
Ni usemi wa mkurugenzi mkuu wa elimu Nicholas Kiprop Mulwa, huku nyimbo zikisheheni katika hafla hiyo kwa kufuzu kwa mahafala zaidi ya 350 wa mwaka wa 2020-2021 walijitokeza kwa wingi ili kufanikisha siku hiyo. Akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi mkuu wa chuo hicho cha West Kenya College Suleiman Omar Mabonga amewapongeza mahafali hao kwa kupokea elimu na maadili mema wanapotoka nje kuwahudumia taifa.
Tumekuwa na jumla ya wanafunzi 300 ambao tunawatoa ili waende kuhudumia taifa, na tuna imani kubwa ya kwamba tumewapatia elimu, tumewapatia maadili mema ambayo yatawezesha kujenga taifa kwa kuwalea watoto katika misingi ambayo inatakikana. Kwa hivyo tunawashukuru wazazi, tunawashukuru wote ambao tumejumuika pamoja nao. Kama chuo tunafurahi kwa sababu tumepewa idhini ya kutrain wanafunzi katika CBC, Diploma in Primary Teachers Education na pia DECTE diploma programs, both upgrading na pia ile ambayo inaitwa full time ambayo ni pre-service.
Hakikisha ya kwamba umeacha kitu kabla ya kuondoka, tafadhali.
Mwenyekiti wa chuo hicho cha West Kenya College Simon Mabonga amewataka walimu kuacha kuwapotosha wanafunzi na badala yao kujukumika katika kazi zao za kuwapatia mkate wa siku.
Tulikuwa hapa na walimu wengine katika miaka ile nyingine, si ya hapa katikati. Walikuwa walimu wajanja, badala ya Amina tunawaambia pole. Tulikuwa nafikiria wanakuja kufundisha na kumbe wanakuja kuuza watoto wa college hii kwa college zingine. Tunampa mshahara na yeye anauza mtoto shilingi 2,000 na anacheka ati nimepata. Mwalimu kabila hiyo mkimjua,